Kuna kuja kufa kiongozi mashuhuri Kenya hii.
Raila Odinga, this is the second time the voice of God. Separate yourself from William Samoei Ruto. You have up to June this year. June this year, 6 months exactly from now. Separate yourself from William Ruto. If you don't, what will happen after that? Don't blame anyone. Don't say you are not warned.
Tukisikia breaking news yoyote Ruto, Ruto, mimi nakwambia kwanza, tukisikia breaking mbaya kama ile ya Magufuli ya Tanzania, utatuambia baba ameenda wapi na ni kwa nini amekujoin tu, hata mwaka ijaisha na ameenda.
Kenyans are so funny. Natumai kwamba umetazama kanda hizo za video. Ni wachungaji, mchungaji mmoja ni Ezekiel Odero kutoka kanisa lile la New Life Church linalopatikana katika kaunti ya Kilifi, akitoa maono na prophecy kwamba kuna kiongozi mmoja hapa nchini atakuja kuiaga dunia. Kifo chake kitatangazwa, kitazungumziwa, kitaandikwa katika magazeti mbalimbali. Alafu prophecy nyingine ni pastor mmoja ambaye alizungumza na kumtoa tahadhari na onyo kwa Raila Odinga kwamba ajitenge na Rais William Samoei Ruto before June, la sivyo kuna mambo mazito ambayo yatakuja kutendeka katika maisha yake. Now I want to ask you one question. Do you think these prophecies are true ama una believe, do you believe kwamba iwapo Raila Odinga angejitenga na serikali ama na Rais William Samoei Ruto jinsi manabii hawa wanavyosema, angekuwa hai hadi hivi sasa? Alafu swali jingine ambalo mimi najiuliza, Raila ameiaga dunia ama amekufa at an age of 80s. Unajua huyu ni mtu ambaye kikweli alikuwa tayari ametimiza ndoto zake, ametimiza manifestos alizokuwa.
Kuna kuja kufa kiongozi mashuhuri Kenya hii. Hawa viongozi unaoona, mmoja wao anaenda kufa mashuhuri. Atakapokufa itawekwa kwa gazeti, magazeti itakuwa kilio, darkness. That is a vision. Kuna nyingine niko nayo siwezi nikawaambia, nikiwaambia sitalala hapa. Lakini si nimesema kabla haijafanyika. I told you, if one is a real servant of God, let him give a prophecy boldly and let us wait. Pastor, do you know that person? Yes. Unamjua? Eh. Si mengine yote nimetabiri. Kuna ile ambayo imepita bila kutimia. Hii pia nimewaambia. Kwa viongozi wakubwa, mimi nimeiweka hivyo, lakini ningekuambia kwa fulani, lakini kwa sababu siwezi nikawaambia direct, na itawekwa kwa gazeti and it will be very painful and it will shock the whole country. Watu hawatawahi amini. Hata hakuna mtu ataandamana, mtabaki tu mkiwa mfanya hivi. And it is coming to pass. Hiyo inakuja. Kwa nini unaongea in Proverbs? In Proverbs, nobody can believe that. If you could believe what I said, you better believe what I say now. But if you could not believe what I said, how can you believe this? If what I said never came to pass, don't believe this. If it came to pass, be very careful with this. It is coming to pass. Kuna nyingine siwezi nikawaambia. I know it like yesterday and today. So those are visions, those are not dreams.
Those are visions, those are not dreams.
So my conclusion is this. Nobody knows the hour, the time, the second, the minute ataiaga dunia. Kifo huwa tunatembea, kitakupata mahala kokote uliko, hata utoroke uende wapi, uende India, uende Marekani, uende South Africa, uende Asia, bado mauti yatakuandama, na kila mtu humu duniani ataiaga dunia. Everybody has his time, whether the president, whether the an ordinary citizen, everybody must die. Underline the word must. Ndio manabii kulingana na maono yao walizungumza. Kivyangu naonelea kwamba of course wandani wa Raila Odinga wanasema walizungumza naye jana, alikuwa mzima, buheri wa afya, hakuwa na tatizo lolote, na kifo hiki hawakuwa wanatarajia kabisa, yani he was in a good mood, lakini kwa bahati mbaya tumeambiwa amefariki. So Raila ni mtu ambaye ameishi duniani. Kuna watu wanakufa kwa miaka 20, wakiwa na miaka 20, wengine wanakufa hata na mwaka mmoja. So we can't blame anybody. Hatutamblame William Ruto that he is the one who caused the death of a former Prime Minister Raila Odinga. No, ni time yake ilifika, ataenda, na time ya Ruto ikifika pia naye ataenda. Kwa hiyo wale wanaodai oh, angejitenga na Ruto kipindi alikuwa serikalini, kipindi alikuwa opposition, Raila hakuwa kuwa mgonjwa, Raila alikuwa mzima, buheri wa afya. Like niliona Nuru Okanga alivyokuwa anadai, and also Omosh One Hour alisema that now Raila is dead, Ruto should be held accountable, atuambie mbona amekufa. Hamna. Mimi ni Mkristo na naamini katika Biblia. Mtu iwapo alikuwa mzuri na kujihusisha na mtu mwingine, iwapo una imani na unaomba, Mwenyezi Mungu atakuwa nawe katika safari yako hadi mwisho. Sasa hivi tunafaa tuombee familia ya Raila Odinga, tumwombee mke wake na watoto ambao amewaacha nyuma, ili wapate nguvu kipindi hiki kigumu. Indeed it's sad. Indeed it's very annoying, very disappointing, but we can't do anything. Kuna vitu ambavyo unaweza kureplace like vehicles, land, material things, but when it comes to life of somebody, hapo inakuwa ni vigumu. Ndiyo Odero alikuwa amezungumza, kiongozi mmoja, labda Mwenyezi Mungu alimuonyesha, hatukatai lakini tuache kudrag kwamba angekuwa opposition maybe hangekufa. Hapana. Ndizo taarifa za hivi sasa, nakuwa na jamaa tukio mengine zaidi usikoni mbali. Hii ni RN Media, kituo namba moja kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.